Tano zikisalia kufungwa, viongozi wa kidini wanaendelea kulalamika kuhusiana na kufungwa kwa makanisa. Viongozi hao sasa wanasema kuwa bado kuna safari nyingi kati ya mpaka wa Kenya na Tanzania. Mwandishi wetu Nancy Kering anatuarifu zaidi.
Viongozi wa kanisa kutoka Kajiado hawajaridhishwa na jinsi makanisa yamefungwa, wakisema kuwa kufunga maeneo ya kuabudu na kutozingatia kufungwa kwa soko na mpakani kutaendeleza msambao wa korona. Wahubiri wa eneo hili la mpakani wakisema kwamba wanakerwa na jinsi Wakenya wanavuka mpakani kuabudu katika makanisa ya nchi jirani ya Tanzania.
Ukifunga pande hii ya Kenya mambo ya makanisa, ufunge kila kitu na bado Tanzania haijafungwa, basi wale watu wote wa pande hii wanateremkia pande ya Tanzania. Kwa hivyo bado hakuna suluhisho, na naomba tu itafute suluhisho. Kama basi Uhuru anaona ni mzuri aweke hiyo lockdown, basi afunge hiyo boda ya Namanga.
Na ukienda makanisa ya jirani kule hawajaweka sheria hizi za barakoa, kusanitize mikono. Kwa hiyo wataenda kama ni kuenea kwa virusi vya corona ndio itaendelea zaidi, maana watarudi.
Tunaomba serikali ituruhusu, maana sioni kama kuna kufunga hapa boda. Hapa boda haifungiki kwa sababu watu wako hapa wanaenda boda na wanarudi kwetu bado. Kwa hivyo sisi tutakaa hapa tukiogopa COVID na bado tunaletewa.
Viongozi wa kidini wanasema kuwa hawana imani na kamati inayowasimamia katika masuala ya kutoa wosia kwa rais kuhusiana na COVID-19.
Tumefunga kanisa, tumeacha soko, tumeacha biashara zote zikiendelea, magari zinaendelea vizuri, lakini kanisa tunafunga tu hivyo. Ningependa kusema kwa nchi hii, nyumba ya Mungu ndiyo jawabu na ndiyo mahali tunaweza kimbilia. Kwa hivyo tunaomba President, fungua kanisa.
Hatujaridhishwa, we are not satisfied na interfaith haijakuwa ikirepresent kanisa, imekuwa ikijirepresent wao wenyewe, na hata katika Kajiado County hatujawaona hao interfaith katika njia iliyo inayoonyesha vizuri ili tuweze kuwa na nafasi na wao.
Viongozi hao kwa kauli moja wameomba serikali kuwaruhusu kufanya ibada, kwani dini inatoa maadili kwa jamii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.